Hawezi kumzuia mshambuliaji wa klabu hiyo Fiston Mayele endapo watapata down ambalo litakuwa na maslahi bora zaidi kwao ndani ya klabu na kwa mchezaji. Ikija ofa nono ambayo tunadhani ina manufaa kwa timu yetu, sisi hatukatai kufanya biashara, amesema Arafat Haji akizungumza leo na chombo kimoja cha habari wakati akifanyiwa mahojiano ambacho ni chombo cha taifa TBC, akisisitiza kuwa kazi ya Young Africans ni kufungua milango kwa wachezaji kufika pakubwa zaidi ambapo wao wanahitaji, lakini pale ambapo ofa inapokuja mezani wao watakubaliana kwa pamoja kwa ajili ya kumuuza mchezaji kwa ajili ya wao kupata maslahi, kwa sababu vilabu vinajiendesha kwa ajili ya biashara, na moja ya biashara ni kuuza wachezaji na kununua wachezaji. Siwezi nikasema sasa hivi kwamba tayari tumeshamuuza Fiston Mayele, lakini kuna moja ya klabu ambayo tunafanya nayo mazungumzo, huenda akaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Hayo yamezungumzwa na Arafat Haji wakati akizungumza na chombo kimoja cha habari. Kwa hiyo tutegemee lolote kwamba Fiston Mayele anaweza akaondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, huku tukiona Young Africans inajiandaa vyema kwa ajili ya msimu unaokuja. Maisha yatakuwa yako vipi nje ya Fiston Mayele Young Africans watakapokuwa wanaanza msimu wa 2023-24? Wanaondokewa na Fiston Mayele, basi watajitafuta na kutafuta mchezaji ambaye anaweza kakizi mahitaji ya yale ambayo Fiston Mayele alikuwa anayafanya. Endelea kusubscribe, kulike kwa ajili ya kupata habari zote za kimichezo ambazo sisi tunakuwa tunakuwekea hapa. Sisi tunakuambia wewe ni wa kwetu na wewe ndio wetu, na tunakuhitaji zaidi kwa ajili ya habari, na uendelee kukaa nasi hapa hapa, endelea kutufuatilia Mafie.